Ufugaji na kulima, kitu gani kilikuattirer?
Unaona, kwanza mimi sikuwa na haya mawazo, sikuwa na haya mawazo, nilikuwa hivi ya kujenga manyumba, magari, si unajua tena watu.
Hakukuwa na mawazo. Yeah.
Lakini Dismas Ndeze akaanza initiative na mke wangu, wakasema hapana, kule Kuchibitoke ya Rugombo kuna sehemu nzuri tunaweza tukalima, tunaweza tukafuga.
Okay, video hii tuko na tourner video kwa intérieur, atuko mvila Bujumbura, tuko ku province ya Cibitoke ya Rugombo.
Unaona, Cibitoke ya Rugombo,
Eneo inaitwa eneo gani tena?
Hapa Ndava
Ndava
Eneo inaitwa Ndava, à peu près combien de kilomètres na capitale ya Bujumbura?
50 km, 50 km.
Eh?
50 kilometre.
Tuko à peu près ku 50 km na vile Bujumbura, kama vile niliwaambia kuifuata tena natafuta kokote kwenye ndugu yetu anafanya maendeleo.
Tunaweza enda tunapanda tufike mpaka kuferme
Yeah.
Sawa sawa.
hapa.
Hayo ni majani ya ng'ombe haya.
Haya ni majani ya kulisha ng'ombe.
Yeah.
Sasa wakati aliniambia,
Pita kwa mbele wewe, pita kwa mbele.
We.
nikasema il faut niingie mfugaji na niingie,
Donc madame na Gérard hapa ndio walikuconvaincre.
ndo bali ni convaincre.
Wow.
Nikaona hiyo ni wazo nzuri, kwa sababu
Sasa kuhusu gisi ulikuwa unafuata video za WIFFFA, ulikuwa unaona kama vile ndugu yako anamura vitu vya kupori,
nilikuwa naona ndugu yangu tangia Canada, nasema huyu anakuja kulima Canada nini?
vitu vya
Anaanza mambo ya ufugaji. Na mimi nikasema nitaingia.
Yeah.
Tulikuwa tunaweza kufuga kule kwetu, ni ushenzi, ni Banyarwanda,
Ni bushenzi. Peut-être ni Banyarwanda banani, eti peut-être ni watu wenyewe walieshuwe maisha.
lakini tukasema sie Babembe na sie tunaweza fuga, kwa sababu kufuga hakuna chenye kinazidi kufuga na kulima. Wamilionia wa leo ni wafugaji na walimaji.
Sasa ilikuwa ipa kujiadapter kuja kuishi kwa hii pori kabisa. Wewe unatoka Canada, unaishi Bujumbura, uje kuikala kwa hii pori, unakujaga huku, unafanyaga in semaine.
Mimi nilisema nimeisha investire kwa ujenzi kwanza Bujumbura, nikasema hapana, sitakaa tu Bujumbura, ngoja niende kwa interior. Bujumbura ni capital. Nikasema nende nikaone wamefanya nini huko, kwa sababu tulikuwa tunavuna mahindi, tunasagisha unga. Nikasema hapana, ufugaji pia ni wa muhimu.
Ufugaji pia ni wa muhimu.
Tukaanza mbuzi, tukaingia mpaka kwenye ng'ombe, na leo
Donc kidogo yote
Tunakuwa kwa nguruwe.
tunakuwa kwa nguruwe
okay, kidogo yote mkuu wangu iko napata Canada, anakuja kuinvestir mu élevage na agriculture.
yote. Na sio eti mimi nitainvestire na ma 50,000 ma 30,000, kidogo kidogo,
Donc ile kidogo nyuko nayo, anza na kidogo.
Kidogo kidogo.
kidogo, lakini uwe na vision na ujue hii na investire sitakula wala kupata leo, zingali zitakuja.
Wakwambia hivi. Donc unaona maisha ya kesho.
Unaona maisha ya kesho, kwa sababu itafika muda fulani, hauna hamu tena ya kusema uishi Canada.
Wow.
Sasa kama ukutayarisha maisha hapo kabisa, utakuja kujikuta fasi ungepata ku $1000 inakuwa 10,000. Sasa utazitosha wapi?
Awe? Alafu watu wenye wako nasema oh, Afrika kuinvestir Afrika ni kama vile batoto mbona watu wanasema watoto yako batoto yetu hawatakuwa huko Afrika kwa watu
Unaona? Hapana. Mie bangu walikuja na wakakaa miaka 4.
miaka 4 huko Afrika.
Miaka 4 Afrika.
Ah, ulikuja kutesa watoto bali
Unaona? Sikutesa watoto. Kwanza ukiwaona na ulinganishe na wenye walibaki, watoto walikuwa wanauliziwa, mlikuwa mnakaa wapi? Mnaishi wapi? Mnakula nini? Ila Mungu alisaidia, lakini hata Mungu alitupa kila kitu, ila we mwenyewe pia uwe na vision na ufanye action.
Okay kabisa.
Usisikie maneno ya watu. Na kama hauko visionnaire, hauna mawazo, hauna nini, uliza, utaambiwa. Najua kweli tunakuliwa sisi wa diaspora, ila cha muhimu nacho kufika, kwa sababu nakujaga presque kila mwaka nakujaga huko Afrika. Unaona, na hapo naendaga na mawazo na najua hivi nimeachia kwa hatua fulani, na sasa hivi nitaendelea tena niongeze hatua fulani, na kama siko niko deja na Gérard pale, bwana Dismas ananipa mawazo, kwa sababu hata kununua anaongeaka na majirani.
Okay,
Tukishanunua upande umoja, unasikia jirani naye na mimi nahitaji, unachukua unakokota, kama ni shamba, kama ni eneo gani, utajua jinsi utafanya.
yani unataka kuniambia samani kwa unataka kuniambia kweli Afrika kuna watu wabaya na wazuri wako.
Wapo, sio wote wabaya,
Imagine bwana Dismas anasimamia vitu vya Bujumbura na vitu vya huko na unampatia confiance.
na vitu vya huku kwa interior, yeye ndio kila kitu.
Donc ukitaka kuinvestir Afrika chukua risque. Kuinvestir yote ni kuchukua risque, ni sacrifice.
Ndio.
Sio eti utakuwa unatumatuma pesa zako tu au kui uko unapewa rapport ku telefone. Surtout ndugu yangu uko nafuata video yangu uko Canada, uko Australia, uko Etats-Unis, uko wapi?
Business Afrika, surtout business tuko naingia mo ya ufugaji na kulima, inalomba presence ya mtu kweli. Najua hautaacha kazi au nini au mwe kumwaka ukuwe na kwa hata 2 mois, 1 mois kwa kuona vitu vinaenda aje,
Mo. Ndiyo.
Ndi.
na ukuwe nafuata mafunzo na unakuwa kuchukua mawazo ya wafanyakazi, tuweza kufanya hivi, tuweza kufanya hivi. En tout cas mkuu wangu, félicitations, en tout cas nilipenda sana kwanza kwa hospitality yenyewe nilifanyia kunivaa Bujumbura, napenda sana gisi nilitembeza kama gisi niliwaambia, eh bwana, mimi niko pale, niko naenda natizama maendeleo ya bandugu, kwa sababu toka naikalia babembe tawamu itata iwa babembe tawamu ita wane bolo ano na hektari chitano chile yano tu.
Asante sana, asante sana. Tuko wote, tuko wote. Hapana, ni uongo.
Unaona, anapanda vitu tofauti, amepanda mihindi, kuna mpunga kule chini, kuna projet ya kufanya masamaki, hiyo yote maeneo mpaka kule anapanda mikartusi.
Viazi masi.
Donc ni fasi amepata pesa zake hazikuharibika. Tunawashukuru sana Bwana Dusmasi, tunakushukuru sana kwa
Okay. Na mimi pia.
Asante,
kutukaribisha kwako kwa province
Sawa sawa.
asante, asante.
ya Cibitoke ya Rugombo, nani, commune ya Bugando.
Ya Cibitoke, komine Buganda. Buganda.
Commune ya Buganda. Kama ulikuwa hujafika Cibitoke, eh bwana, tu contacte kunivua Bujumbura, tuko na transport yote.
Tizame ng'ombe tizame ng'ombe gisi zafanana hapa.
Yeah. Ona ng'ombe, unaona ng'ombe ziko na afya nzuri.
Ndiyo, ndiyo.
Tena ni race locale, ziko na afya nzuri juu ya nini?
Ndiyo.
Tuko na wafanyakazi wa mzuri. Ye mwenyewe bwana mkubwa iko nachukua makuru kwa internet, anapata mavideo, anasoma vitabu. Juu kisha jiingiza mkazi ya kufuga. Ifuna wewe uko na apprendre, unaona kisha kwa entrepreneur una apprendre. Unasikia? En tout cas, félicitations, penda video zetu, like video zetu na ushare. Merci.
Okay.
Haya, asante.
Merci tena bwana mkubwa, merci, courage tena, félicitations.
Asante sana, asante sana.
Okay, asante.
Sana.